Karibuni mtazamaji. Siku chache baada ya Rais William Ruto kutoa hotuba yake kwa taifa, Wakenya na viongozi mbalimbali wa kidini na wa kisiasa wanazidi kutoa hisia mseto kutokana na hotuba ya rais, wengi wakimtaka rais kushughulikia swala la kupanda kwa gharama ya maisha na ushuru unaoendelea kutozwa Wakenya. Felix Wanjala na taarifa hiyo.
Licha ya Rais William Ruto kuhakikishia taifa kwamba uchumi upo imara, viongozi wa upinzani na wale wa kidini nchini wamemtaka rais kushughulikia suala la kupanda kwa gharama ya maisha. Wa hivi punde ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga, anasema serikali ya Kenya Kwanza ina dosari na hivyo huenda uchumi ukazama.
The country is going through a recipe of policy mistakes, failures and shortcomings served in an authoritarian, paternalistic leadership style.
Odinga ameitaka serikali ya William Ruto kuwapunguzia Wakenya mzigo wa kulipa ushuru zaidi. Kiongozi huyo ameitaka serikali kupunguza bajeti yake ya kila mwaka na kumtaka Rais William Ruto kupigana na ufisadi.
The fact is, many, many Kenyans are both anxious and uncertain of what the future holds.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameikejeli serikali ya Rais William Ruto akisema licha ya Wakenya kuendelea kuumia, serikali inazidi kufumbia macho swala la kupanda kwa gharama ya maisha.
Kenyans are crying, heavy burden of taxation. I have never seen a nation anywhere in the world which can develop on the basis of overtaxing its citizens.
Kwingineko, viongozi wa kanisa Katoliki nchini wameshtumu serikali kwa kuwaelekezea Wakenya wa tabaka la chini mzigo mkubwa wa kulipa ushuru. Hapa wameitaka serikali kufikiria upya kuhusu utozaji wa ushuru kwa wananchi.
We have appealed to the government on several occasions to reconsider the issue of overtaxation of the Kenyans, and especially to incomes of those in the lower income bracket.
Hayo yakiendelea, wananchi kutoka katika kaunti mbalimbali nchini wamemtaka Rais William Ruto kupunguza bei ya bidhaa muhimu nchini, miongoni mwazo ni mafuta, unga na sukari, miongoni mwa bidhaa zingine.
Ni venye tu raia, sisi kama raia hatuwezi elewa, kwa sababu yale mambo tunapitia kwa sahii ni mambo yanadhuru zaidi, lakini rais anafaa expedite yale mambo amepromise katika nchi yetu ya Kenya ili Wakenya wafurahie yale mambo. Maneno ya mafuta tunajua ni global, lakini rais pia ajaribu ku maintain kwa sababu akiongeza mafuta anafaa pia aongeze bei ya mahindi pale pale kwa raia ili raia pia apate ile kitu ya kununulia mafuta as well. Mimi kama kiongozi wa vijana hapo Uasin Gishu County ningependa kuomba Wakenya katika nchi yetu hapa wavumilie kidogo. Tunajua rais ako na promise yenye atasaidia Wakenya for the next 10 years.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.